Nimetoka kanisani na nimepitia kwa family ambao nimekuwa nikifeed watoto wa hii family na nimekuja kuwaletea chakula. Nimewaletea mchele kilo 25, nimewaletea bando moja ya unga na pia nimeweza kuwaletea mafuta ya 10 liters ili family iweze kupata chakula, maana hata watoto wanapokuja katika forum za feeding program pia hapa nyumbani wanahitaji kukula. Mara ya mwisho nilikuwa kwa hii family, nilikuwa nimekuja kuwaletea kitanda na kuwaletea mattress, na labda tutaanzia hapo. Mama Michelle, habari yako?
Nzuri.
Mara ya mwisho nilikutembelea, nilikuwa nimekuletea mattress na nini ingine?
Ulileta mattress, kitanda, chakula, unga bundle moja na ukalipa nyumba miezi 3.
Ilisaidiaje? Imekusaidiaje hiyo? Kwanza kitanda, juu niliona watoto walikuwa nalala chini.
Ilinisaidia juu watoto walikuwa wanateseka. Sasa hiyo mattress tuko nayo ilikuwa ndogo na tulikuwa mattress mbili na si kubwa vile. Sasa nilikuwa naona kama ni uchungu, nalala na kijana mkubwa, msichana na huyo mdogo. Sasa ikawa hata mimi mwenyewe nilale kwa simiti chini niwawachie mattress. Sasa naona kama walisaidika pakubwa sana.
Okay. Na ningekuuliza Mama Michelle ya kwamba feeding program unaweza sema imekuwa baraka aje kwako kwa hii family?
Imekuwa baraka kwangu kwa sababu sasa watoto wangu hawateseki, hawahangaiki, chakula wakitaka wanaipata. Juu hapo nyuma ilikuwa watu wakienda kwa jirani wanafukuzwa, wanaangaliwa vibaya, wanaambia tokeni hapa, mama yenu ni mlevi, muende mkatafute mama yenu. Sasa mimi nashukuru kwa sababu imeniletea baraka kwangu. Plus hata mimi mwenyewe ninafurahi juu afya yangu ni mzuri juu ya chakula.
By the way, umebadilika sana. Na nikuulize, umeongea kuhusu pombe. Mama Michelle, ulikuwa unakunywa sana. Hebu tupe historia ya kukunywa. Nini ilikuwa inafanya ukunywe hivyo?
Hiyo kukunywa.
Na hiyo ndio ilinigusa sana. Juu nilikuwa naona watoto vile wanatembea, wanateseka na wewe unakunywa. Nini ilikuwa inafanya ukunywe hivyo?
Hiyo kukunywa ni story mrefu kabisa.
Okay.
Lakini sasa Sasa wacha tu niseme tu kidogo.
Iseme tu kidogo.
Juu alikuwa rafiki yangu mmoja hapa, alikuwa kama anaboeka, sikunywi, na yeye alikuwa anauza. Akaniambia hebu kuja uonje kidogo, ni kama ni tamu, ni kama utalala. Wakati nilienda kweli akaanza kunipea kidogo kidogo, nikaonja onja, nikaonja onja na nikaizoea. Sasa wakati nilizoea, nikakuja nikasahau mpaka watoto. Sasa watoto walikuwa wanalala peke yao, ama saa zingine walale nje, mimi mwenyewe hata sijui nimelala wapi. Niko tu hivyo hivyo.
Yes, juu Milan alikuwa ananiambia mara nyingi ulali nyumbani. So Milan ndio alikuwa analala na watoto.
Yeah.
Na sasa uko aje sasa?
Saizi niko vizuri. Kama ni pombe hiyo nimeshaacha. Naomba Mungu aendelee tu kunishikilia hapo, nisirudi kuitamani tena.
Okay. Haya, sawa. Niko na family ambao kama vile umesikia nimekuwa nikisimama nayo na Mungu amekuwa akinisaidia sana. Niko mahali ambapo ni Kayole, mahali ambapo nalisha watoto 1,000 na pia nalisha wengine ambao wako na mahitaji, na niko na feeding program pia kule Korogocho na pale Baba Dogo, na ningewaomba sana muweze kupatna na mimi, muweze kusimama nami ili tuweze kusimama na familia nyingi ambazo ziko na ukosefu wa chakula, na sio tu chakula, hata saa zingine tunawaempower kishule, tuko na watoto wako high school, na tukifanya hivyo tunazuia watoto wasiende dark side, wasiende kufanya kazi kwa dark side, wasipate mimba za mapema wale teenagers, ama wasiweze kuingilia crime kwa sababu ya kosa chakula. Kwa hivyo tunapofanya hivyo tunasaidia sana, hata community tunaizuia na mambo mengi. Kwa hivyo ninawaomba muendelee kusimama nami, muendelee kupatana na mimi na mtabarikiwa. Niko hapa na Milan. Habari yako? Unajua Milan, kabla ujoin feeding program kuna kazi ulikuwa unafanya na hizo ndio ziliniguza nikakuweka kwa forum ya feeding program. Hebu tueleze ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nafanya hizi kazi ya kuuza maji, nikipata kazi yoyote kaa kuchonga waru, naenda nauza. Alafu napata pesa kidogo nanunulia ndugu yangu na dada yangu chakula yenye watapata lunch yenye watashinda nayo, ndio wasikie njaa.
Kwa hivyo wewe ndio ulikuwa unalea hii family?
Eh.
Kwa njia gani?
Hiyo ya kufanya kuvuruta mkokoteni, kuuza maji, hivyo.
Na leo Milan, because ulijoin feeding program imekusaidiaje?
Imenisaidia sana mimi na ndugu yangu na dada yangu. Juu sahii najua hawezi kulala njaa, hawezi shinda njaa. Utapata chakula tu ya kukula kushinda nayo.
Ninaongea kuhusu familia ambayo nimesimama nayo, na ukweli ni ya kwamba hata kuna watoto wana drop shule kwa sababu ya kukosa chakula, lakini kwa sababu ya kusimama na wengi wameweza kuconcentrate na masomo. Sasa Mama Michelle, utasemaje kuhusu feeding program?
Mimi nitasema tu ni asante kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu nimesaidika vya kutosha. Sikuwa na uwezo wowote hata wa kulea watoto, chakula ni ngumu. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ameshanipea pasta mzuri. Anajali, anasimama na mimi, anajali maisha yangu na anajali maisha ya watoto. Kwa hivyo mimi nasema tu ni asante, naendelea kuwa hivyo na abarikiwe na
Tulikuwa tunaongea kuhusu Michelle, eh?
Yes.
Michelle anakuanga na shida gani?
Michelle ako na shida ya kuongea na kuongea tu na kusikia. Hasikii, ukimwelezea kitu hata umwambie kaa chini atachukua muda mrefu ndiye asikie.
Na Michelle ulimzaa hivyo ama?
Si kumzaa hivyo. Hii shida ilikuja tu akiwa mkubwa hivyo.
Mkubwa kama miaka ngapi hivi?
Alikuwa na miaka 6.
Okay, tunaamini Mungu ya kwamba Mungu atanaweza fungulia Michelle mlango ya hizi shule ambazo ni za watoto speciali kama yeye ili aweze kusoma, because Michelle aendangi shule, si ndio?
Aendangi.
So tungeomba Mungu aweze kufungulia your sister shule ili aweze kusoma. Kwa hivyo tunataka tu kuwakaribisha, mahitaji ni mengi, tunaomba muweze kusimama nasi ili tuendelee kuleta dignity na tuweze kubadilisha maisha ya watu wa Mungu, na mtaweza kubarikiwa. Mbarikiwe sana.
Amen.